Hello, mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Shukrani kwa wote ambao mmeweza kusubscribe. Sasa trending story kwa sasa kwa Tanzania inamuhusu mwanadada Gift Stanford, Gigi Money, Mama Maira mwenyewe. Gigi ameendelea kutoa lawama kwa wale watu ambao hawakuweza kutokea katika birthday party yake ile siku ya juzi tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020 ambao aliifanya nyumbani kwake Masaki bwana. Sasa story bwana imekuwa kubwa sana. Kila mmoja amekuwa akizungumza lake, wengine wanasema kwamba Gigi ukome, we kila siku unaenda katika shughuli za watu, lakini watu wakajiuliza, yes, Gigi anamlaumu Wema Sepetu, analaumu wengine. Vipi kuhusiana na upande wa Wasafi? Mbona hawajatokea katika event ya Gigi? Tukalifikiria kweli, tukasema ni kweli ni mshikaji wao, mbali tu na kutokea, mbona hata hawajamposti katika Instagram page zao, katika Insta story kwamba happy birthday Mama Maira, happy birthday Gigi? Hakuna hata mmoja aliyefanya hivyo. Nini kinaendelea hapa kati? Bwana, wajuzi wa mambo wameingia mzigoni, wameenda kututafutia tatizo na chimbuko lililofanya mpaka Gigi Wasafi wakaweza kuichunia birthday party yake na mambo mengine. Nikasema si mbaya nikujuze, kwa sababu ndio imekuwa trending story ambayo inaendelea kutrend katika mitandao, wacha niweze kukufahamisha. Niliona hata kuna baadhi ya watu walijihami, na upande wa Wasafi niliona Esma alimposti akasema happy birthday mdogo wangu Mama Maira, mimi nakupenda tu, niletee Maira wangu, kumbuke mimi hukunialika. Hata Batuli pia alimposti akasema ukumbuke mimi hukunialika. Na Hamisa hivyo hivyo, kwa sababu Gigi alisema posti Insta story akasema kama nimekualika na umepotezea usinitafute na usinishirikishe kwenye jambo lolote. Hamisa akamposti akasema happy birthday Mama Maira, ikumbukwe tu mimi hukunialika, sitaki lawama, love you, akameandika vile. Watu wakajiuliza mbona Gigi juzi tu ametokea katika video ya karantini, ni kitu gani ambacho amewakosea upande wa Wasafi? Labda kinaweza kikawa ndo sababu, labda na wao pia hawajaweza kushow love, kwa sababu Gigi katika event zao, katika mashughuli yao tunamuona anaenda kushow love, alafu ni best yao, anamsifia Diamond, wanapiga story. Why hata ile tu kushow love kwa Diamond Platnumz na crew yake kumposti ile Gigi birthday, ndo tukaja tukaelezwa kwamba unajua chanzo cha Gigi kutokupostiwa na Wasafi ni kitu gani. Mimi nikasema okay, hebu tujuzane. Kama unakumbuka story ilianzia kwa upande wa Gigi. Gigi amekosana na Wasafi, ndo taarifa iliyopo. Gigi ni kama vile amewadharau Wasafi kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba anasema kwa mujibu wa ile comment yake kwamba Wasafi ni kama wanyonyaji. Yaani Wasafi ni watu fulani ambao hawawezi kukuruhusu upate madili, upate vitu gani. Sifahamu Gigi ana madili. Sasa hizi kauli alizitoa baada ya Gigi kuona kwamba amefikia sehemu fulani. Gigi ni balozi wa diaper zinaitwa Soft Plus, lakini pia ni balozi wa vitu tofauti tofauti, tumekuwa tukimuona akisaini mikataba. Sasa kilichotokea kwa upande wa Wasafi, Gigi nakumbuka kipindi Wasafi wanaenda Kigoma, alienda Insta Live. Akaulizwa, Gigi na utakuwa Kigoma sijui nini, akasema we kama upo Dar es Salaam unajua una issue, una event, una show, ni bora uweze kwenda tu Kigoma, sababu huko ndo wanaenda watu ambao wasiokuwa na kazi au vipi? Lakini wakamuuliza utakuwa, wewe mimi naenda Dubai, naenda Dubai kumpokea mpenzi wangu. Na aliendaga Dubai kama unakumbuka. Naenda Dubai kumpokea mpenzi wangu. Akasema, kwa nini uende kumsupport Chibu? Hivi wewe acha vitu vya ajabu. Usifananishe Dubai na Kigoma wewe. Yaani Kigoma inaweza kufanana na Dubai. It means kwamba alidharau ile event ya Kigoma. Aliona ile event ya Kigoma kama vile nini event fulani ambayo haina maana. Unaona? Ndio maana akasema kwamba yani ufananishe Dubai na Kigoma. Hiyo ikapita, watu wakajua Gigi ni masahara yake, ni vitu ambavyo wanapiga story. And by the way, baada ya pale si kwamba walikosana na Diamond, stories ziliendelea. Lakini kumbe management na watu wa karibu na Diamond walikuwa wana mark baadhi ya vitu ambavyo Gigi anakuwa anavifanya, na akija huku anajiona anaonekana mwema, akienda pembeni anakuwa kama vile anawakandia. Kitu kingine ambacho ndo imekuwa sababu kubwa mpaka haya yametokea na hata Wasafi wasiweze kushow love katika event yake ni kitendo cha Gigi kujibu katika comment. Kuna picha moja walipiga Gigi, Zuchu pamoja na Queen Dareen. I think walizipiga kipindi wakishoot video ya karantini. So Gigi akaposti picha, Queen Dareen akaposti, Zuchu akaposti. Gigi alivyoposti picha, kuna shabiki mmoja alienda kucomment kule kwa Gigi akamwambia kwamba da, na kuona Usafini au ndo umeshahamia Wasafi? Sababu siko na Zuchu na Queen Dareen watu wa Wasafi. Akajibu, we koma, mimi sitaki kushikiwa hela. Hivi umeelewa jibu lake? Ye hataki kushikiwa hela. Thubutu. Yaani mimi niende nikashikiwe hela. Ina maana kwamba wasanii wa Wasafi wanashikiwa hela. Umeona? Alafu Gigi anataka kwa mfano kama dili linakuja directly linaenda kwake, anaingiza mtonyo. Kwa hiyo wao wasanii wa Wasafi ni kwamba si kwamba hawapati madili, si kwamba hawafanyi nini, lakini wanashikiwa hela. Yaani ni kwamba kikitokea leo Rayvanny amefanya show Sehemu, mapato yote kwanza yanaenda Wasafi, alafu ndo anakuja kugawanywa. Yaani hata kama atapata, hatopata kama vile ambavyo atapata Gigi akienda kufanya show mwenyewe, akiingia uambassador na watu na kampuni fulani mwenyewe, si kama ambavyo upande wa Wasafi ilivyo. Kwa hiyo Gigi kama vile alitoboa siri, na ile iliwakera sana Wasafi. Kwa namna moja ama nyingine ilionekana kwamba wao si watu wazuri, ni watu ambao wanawanyonya wasanii wao, ni watu ambao hawawapi haki wasanii wao. Ndio maana Gigi akajibu kwamba hataki kushikiwa hela. Ile comment ilienda viral sana, na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba yani kweli Gigi ni mtu wao wa karibu, atakuwa anafahamu siri za ndani, na ndio zilikuwa kauli za wengi. Gigi anajua huyu, anajua kabisa siri za ndani, ndio maana amesema hawezi kushikiwa hela. Unadhani tu mtu ataongea neno ambalo alifahamu. Kwa hiyo ikaleta ile image ambayo nje tulikuwa tunaiona tofauti, kwamba kumbe wasanii wa Wasafi wanashikwa, yani wako chini ya mtu fulani. Ni kweli wako chini ya Diamond, lakini inavyoonekana hawana ule uhuru wa kufanya jambo wakajiingizia pesa wenyewe, mpaka zipite kwenye management zikagawanywa. Kama ulifanya show ya milioni 3 unakuja kujikuta una 200,000, zilishagawanywa mpaka umechoka. Kwa hiyo hicho kitu Gigi alisema yeye hataki, na hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ya upande wa Wasafi kumchunia, kutokwenda katika birthday party yake, kutokumposti. Gigi ni nani? Gigi ni roporopo, watu wanasema. Wamekuwa wakizoea kuposti hata baadhi ya wasanii katika Instagram page za media zao, lakini kwa Gigi watu hawakuona hilo. Unajua kwamba leo fulani anasherehekea birthday yake, imekuwa tofauti. Kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba kama ni chuki basi Gigi ameipandikiza. Niliona ndugu yetu mtaalamu wa hizi mambo, katibu wa umbea, shout out kwake, aliposti akasema kwamba kurukaruka kwa maharage, watu wakajibu ndio kuiva kwake. Kwa hiyo it means kwamba ule uropokaji wa Gigi, akiulizwa unasikia anajibu we kitu gani mimi wewe, mimi na hela. Ha, mimi nishikiwe hela. Haka. Yaani ukalinganisha Kigoma na Dubai, vile ambavyo anajibu, ana shout, anawazungumzia watu tofauti, ndicho kitu ambacho kimesababisha hata sio tu Wasafi kutokutokea katika event yake, hata watu wengine. Kwa sababu wanasema Gigi ni mropokaji, yani ni mtu fulani ambaye yani yeye kukuzungumzia hapa vizuri ni dakika 0, kukuharibia ni dakika 0. Tukienda hata kwa upande wa Wema, Wema ni best friend yake, anasema Wema ni kama ile dada wa mjini tu ile wanajuana nini, na alimwalika. Akaenda hata katika Instagram page ya Wema akacomment kwamba Wema umeignore mwaliko wangu, hutakuja katika birthday yangu. Wema hakumjibu, lakini mwisho siku Wema alienda kumposti kwenye Instagram page yake na Wema hakutokea. Na kama wiki mbili zimepita ndiye alikuwa naye katika kile kipindi cha Cook with Wema Sepetu. Kwa hiyo tukawa tunajua ni watu fulani ambao wana bond, kwa sababu kwenye kile kipindi anasema anakaribisha mastaa tofauti tofauti ambao kama kidogo yeye na wao wanakuwa kama vile wana bond kidogo. Sasa watu wakanajua pia ukaribu wa Wema na Gigi utakuwepo mzuri, ndio maana labda Wema anaweza kutokea kwenye birthday ya Gigi. Lakini tukumbuke Gigi alienda kwenye birthday ya Wema mwaka jana, kama unakumbuka, hata umetazama zile picha, walikuwa pamoja. Gigi alienda akashow love. Nakumbuka ilifanyikia Elements Club, alikuwepo Aunty Ezekiel, alikuwepo Gigi, na wakawa wanafurahi na Wema, wanapiga mabusu, wanakunywa, wanafurahi hivyo. Lakini sasa kitendo cha leo Wema yeye kutokutokea katika birthday yake Gigi kilimkwaza, kilimuumiza. Ameshow love katika birthday za watu tofauti tofauti. Mtu kama labda Hamisa angetokea, lakini Hamisa kwa mujibu wake anasema Gigi hakumwalika. Mtu kama Queen Darleen, achia tu Wasafi, Queen Darleen tu peke yake ni rafiki yake vibaya, labda kwa sababu ilikuwa usiku, alafu Queen Darleen ni mke wa mtu, labda afu ukizingatia ni mjamzito, ndio maana imekuwa sababu ya Queen kutokutokea. Ila pale kuna watu wengi washikaji zake, lakini wote hawajatokea. Tatizo ni nini? Aliwazungumzia vibaya kwamba yeye hataki kushikiwa pesa. It means kwamba wasanii wa Wasafi wanashikiwa pesa. Kwa Gigi alitoboa siri ya ndani. Na watu wanasema kwamba mara nyingine si kila ambaye unamfuata naye atakufuata pia. Tunapaswa kuishi kuendana na mazingira. Si kila mtu ambaye upo naye karibu anapaswa kuwa rafiki yako. Umeona? Rafiki ni mtu ambaye labda mmeshibana sana, kuna mtu mnazungumza tu mnacheka, lakini usimweke karibu sana katika maisha yako kama rafiki yako. Ndicho kitu ambacho kimemtokea Gigi. Na watu wakamwambia Gigi waga anamchukulia poa Amber Lulu. Amber Lulu ndo shoga yake wa ukweli na ndo level zake. Sasa yeye anataka kwenda kulingana na level za Aunty Ezekiel, za Wema Sepetu, za kina Diamond. Watu wanasema bado Gigi, wewe huyu ndo rafiki yako wa kweli, angekuja mngekunywa bia, mngeenjoy basi. Lakini unataka Diamond aapie kwenye event party yako, mtu mwenyewe umefanyia nyumbani na ni padogo, unadhani anakaa wapi? Media zitamfuata. Ye mwenye Diamond akija haji peke yake, anakuja na clue nzima. Sasa vipi mwenzetu? Watu wanauliza, wanasema Gigi pia ajitathmini, anawaruka watu ambao ndo level zake, alafu anapambana na watu ambao wako level zingine za tofauti. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nilikuwa naziona, na watu wakasema kwamba rafiki yako kweli ni Amber Lulu, zungumze naye vizuri yule dada, yule ndio your best friend ambaye mna bond, mtaishi maisha ya tofauti sana, tofauti na hao watu ambao umekuwa ukisema ni mashoga zako, but not, sio mashoga zako, sio watu wako wa karibu. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana, kila mmoja amekuwa akizungumza lake kwa upande wake, lakini siri ambayo ilikuwa imefichwa Ndani na chanzo cha Wasafi kutokushow love even kwa Diamond Platnumz, kwa peji ya Wasafi, popote ambapo Wasafi wanahusika kutokumposti, kutokutokea, ni kwa sababu Gigi aliropoka mambo ambayo sio mazuri kwa upande wao. Ndo hapa tunasikia kwamba usiwe roporopo, kwamba Kigoma, Kigoma kitu gani? Wa Dubai, utalinganisha Kigoma na Dubai? Acha vitu vya ajabu wewe, anavyoongeaga. Sasa kija kwenye upande wa siwezi kushikiwa pesa, it means kwamba wasanii wa Wasafi wanashikiwa pesa. Yaani hata kama dili likija, ndio maana labda hatuoni wakipata madili. Mtu kama Queen ana miaka mingapi pale, Rayvanny ana miaka mingapi pale, toka umemsikia, umewahi kusikia kwamba ni balozi wa kitu fulani au ametokea katika event fulani ameingiza pesa? No, yaani ni watu fulani ambao wanapelekwa kwa mujibu wa watu, na Gigi amelidhihirisha hilo kupitia ile comments ambayo alikomentigi hapo nyuma, na ndio imekuwa chanzo cha Wasafi kutokutokea na kutokumthamini kwa kipindi hichi. Kwa hiyo wanasema kwamba mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Huu ndio ujumbe ambao tunaweza tukampa Gigi, au vipi? Mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Dili na Amber Lulu, shoga yako ambaye anakupenda, unamtukana lakini yupo tu. Huyo ndio shoga yako, huyo ndio anakupenda. Wengine kina Wema Sepetu, it's not your level. Yani sio level zako. Haya bwana, wacha tuone itakuwaje, lakini hicho ndicho ambacho mimi nilikuandalia nikujuze kuhusiana na kilichopo kati ya Gigi pamoja na Wasafi. Hicho tu ndo mimi kilinileta. Big shout out kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Asubuhi niamshe na kimoko.
Mama kasema mwali mwana mepata ntuli.